Selous TV, tupo pamoja.
Maagizo yangu kwenu watu wa TANROADS, hakikisheni mnamsimamia mkandarasi iwezekanavyo kwa maeneo ambayo bado hamjakamilisha, hususan swala la kuweka taa za kuongozea ndege usiku na mchana. Hakikisha na umeahidi kwamba ndani ya mwezi huu mnakwenda kufunga hizo taa, kwa sababu miundombinu imeshaandaliwa na taa zipo tayari, mko nazo kwenye stoko yenu. Kwa hilo hakikisheni hilo ndani ya mwezi huu swala la taa likamilike. Na likikamilika swala la taa, mimi nitakuja tena kuzikagua. Wenzenu wa uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe wameshakamilisha na wameshazijaribisha, tayari zinafanya kazi vizuri. Lakini nitoe rai pia kwa wenzetu wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini, kama ambavyo tuliongea tukiwa pale Mtwara, kwamba maeneo haya kuna kila sababu ya kuweka ile mifumo ambayo tumeshakubaliana tuiweke, hususan ile ya kuzuia ajali zitokee za ndege kwa kuzuia wale ndege warukao, ndege kwa maana ya ndege warukao.
Ambao kwa sasa kazi ya taa za kuongozea ndege imekamilika kwa asilimia 40. Mpaka sasa mkandarasi anaendelea na kazi, ingawa anaendelea na kazi, na kwa asilimia kubwa kazi nyingi zimekamilika, isipokuwa kuna baadhi ya kazi anaendelea kumalizia, na tunategemea kwamba mradi tutaupokea mwezi huu, japo kazi zile mwezi wa 7, japo zile kazi ndogo ndogo anazoendelea kuzitekeleza zitatekelezwa ndani ya muda wa matazamio ya mradi, ambao muda wa matazamio wa mradi ni mwaka mmoja, na tunategemea kazi hizo zilizobakia zitafanywa ndani ya miezi 6 ndani ya kipindi cha matazamio.
Kama tunavyofahamu, mkoa wa Ruvuma sisi ni wazuri katika kilimo, wazuri katika biashara kama ilivyokuwa madini, lakini kwenye ufugaji pia. Na bahati nzuri tunayo abattoir ya kisasa. Kwa hiyo tunapoongelea biashara ya nyama ndani na nje, uwanja huu utaenda kutumika vizuri. Tayari haya ndio tuliosema mazingira wezeshi kwa ajili ya kuhakikisha wafanyabiashara wetu wananufaika. Lakini kubadilisha pia mtazamo wa wakulima wetu. Tunajua sisi ni wakulima wazuri wa mahindi, soya, tunaongoza kwa miaka 5 mfululizo, kinchi tunaongoza. Tutaenda kuangalia pia yale mazao mbadala ambayo kwa sasa kwa matumizi ya usafirishaji wa ndege ni mazao ambayo sisi sio kipaumbele chetu kama vilivyokuwa bustani, mazao ya bustani, lakini maua. Lakini katika mazingira yetu mazao yote haya yanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tutafanya juhudi za makusudi kufanya jamii iweze kuengage pia katika mazao yale ambayo tunaweza tukatumia fursa ya uwepo wa ndege katika maeneo haya na wakanufaika.
Selous TV, tupo pamoja.